Nahisi kuchanganyikiwa, nimevurugwa kabisa, akili yangu haiko sawa. Sijamuona Mama Sasha mle ndani. Ni nani aliyemchukua?
Sio kweli, Mama Sasha hawezi kutoka ndani. Kuna mtu anamkuwa anatuchezea mchezo. Fanya kitu mama, nakuaminia.
Inawezekana, ipo ndani ya uwezo wangu, sishindwi na jambo, lazima nifanye kitu. Nilijua huyu mchimba makaburi.
Nakuaminia mama yangu, ushindwi kitu. Malize mchimba makaburi, hawezi kutusumbua.
Atajuta kuingia kwenye mchezo usiomuhusu. Lazima akione cha mtema kuni. Mchimba makaburi, kazi unayo.
Nasikia manyoya kusimama, giza la funga koo. Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole.
Mimi nimefikaje kwa mtaalamu? Na wewe ni nani?
Mimi ni mchimba makaburi. Sasha alinitokea na aliniambia nije kusaidia kwa sababu ulikuwa zezeta na uelewi chochote kile kinachoendelea.
Sasha yuko wapi?
Mimi naamini kwamba unajua Sasha bado ni mzima, ila Sasha ameshafariki na ni mzimu.
Ni mzimu?
Ndiyo, dada yako amemuua Sasha baada ya kujua kwamba Sasha abidi aolewe. Vipi sisi? Mbona tangia asubuhi nakuona maeneo ya makaburini mpaka sasa hivi usiku? Kwani wewe uogopi?
Nitaogopaje wakati niko nyumbani kwangu?
Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake. Alipokuguziwa Mtume alihama, alihamia Madina Allah. Oh, Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake. Alipokuguziwa Mtume alihama, alihamia Madina Allah.
We sister vipi? Mbona nimenifuata pale nyumbani kwangu? Kwanza umepajuaje? Alafu sasa hivi sitaki sana mazoea na watoto wa kike. Si unanielewa? Maana yenyewe mnaweza mkaniletea matatizo. Mwenyewe maisha yangu magumu. Unaweza kama mke wa mtu huko mgombana na mume wako kuja kunifuata kwangu uniletee matatizo. Mimi sitaki. Matatizo yangu mwenyewe yananitosha. Sio kisa tumekutana makaburini usiku basi ukaanza kuniletea mazoea. Sitaki. Si unanielewa dada? Mimi nishachoka kabisa sasa hivi. Sitaki kabisa mazoea na watoto wa kike. Wewe kama vipi nenda kwenu.
Chimba makaburi. Vipi rafiki yangu, unaongea na nani hapa?
Haoni kama nilikuwa naongea na mtoto wa kike hapo?
Mtoto wa kike yuko wapi hapa? Mwanangu ushaanza kupagawa eh?
Kwani hujamuona kuna mdada alikuwepo hapo?
Mtoto wa kike gani unaongea naye mwanangu au ushachanganyikiwa? Unajua mwanangu tutakukosa eh.
Angalia pigo zako unazoleta, uongei na mtu unaongea ongea, tutokea kule natokea na kusikia unajua.
Kwa hiyo maisha mimi chizi hapo.
Sio nakuona chizi. Wewe unaongea na nani sasa? Au toka kazi uliofanya jana ndio leo inakupagawisha. Cheki kwanza nguo hujabadilisha, yani zile zile yani. Vipi rafiki yangu, au una hela nikulipe lako? Ngoja kwanza nikulipe. Naona ushachanganyikiwa rafiki, au njaa inakusumbua. Kabisa ndio nakukosa ni kabisa unapoelekea huko.
Jina langu.
Naangalia mwanangu. Mwaka huu sidhani kama watu watakufa. Mimi naenda zangu.
Yaani unavyoniambia mdada anakutokea, sijui mdada, sijui jini, yani hapo unakuwa sikuelewi. Kwa sababu masuala ya kutokea nayo masuala ya kwenye movie ujue. Unavyoniletea masuala yako ya kutokeana live mji huu nakuwa sikuelewi. Kwa sababu masuala hayo masuala ya kwenye Bongo Movie haya. Tukiangalia Bongo Movie ndio tunaona fulani kamtokea fulani, sijui hivi na hivi, selenge kibao. Ila sasa mimi unavyoniambia mdada anakutokea na kutokea kwenye ndoto au vipi?
Mwanangu, hii si movie wala si ndoto. Hii ni kweli. Na sijui unanisaidiaje.
Yaani wewe umuone jini, wewe hapo wewe. Umuone jini afu watu sema mwanangu, kazi hizi kazi zako za makaburi hizi achana nazo. Kwa sababu wewe haiwezekani eti live maisha ya ukweli mtu akae tu aanze kutokea wewe, kutokee wewe umekuwa nani?
Umekuja tena. Kwa hiyo unataka nini? Niambie basi.
Mkenya. Oya kaka. Oya. Ah, huyu kapagawa huyu. Mwanangu mimi nakwambia kazi zako za makaburi hizo achana nazo hizo.
Amekuja tena.
Unapagawa. Wewe nisikilize mimi. Wewe unapagawa, wewe mimi nakujua. Kazi za makaburi hizi ziache. Hizi kazi za wazee hizi. Mimi nakwambia kweli kaka. Mkenya, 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 nimekuita mara tatu. Kazi hizi achana nazo. Mwanangu bora uwe nini pusha. Ila hizi kazi za makaburi hizi, achana hizi kazi za wazee hizi. Hizi kazi hizi achana nazo. Unapagawa na watu lazima watakuona chizi. Na sio chizi, wewe kweli unakuwa chizi. Unapagawa kweli wewe. Wewe nisikilize mimi. Si tumekuwa wote mji huu, wewe unapagawa. Hizi kazi ziache. Achana nazo kabisa. La sivyo ndugu yangu, tutakuona sasa hivi unaokota makopo. Mimi nakwambia mwanangu.
Umefuata nini?
Mchimba makaburi, naomba unisaidie. Mamangu ana hali mbaya sana. Hakuna mtu mwingine yote anaweza kumsaidia zaidi yako.
Sawa, nitakusaidia. Ila ngoja kwanza nikafanye kazi ya watu. Kazi yako nitaanza kuifanya kuanzia kesho.
Amefanya hivyo ili mwanae aweze kupata nafasi ya kuolewa, na baada ya kuona unaweka kipingamizi, wakaamua kuweke zezeta.
Wanauza hata damu kwa cheo kidogo.
Ili mambo yaweze kwenda kwa urahisi.
Baba yangu Mungu, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini baba umeamua kumuua mwanangu? Umeamua kupoteza furaha ya mwanangu. Dada, kwa nini umeamua kufanya hivi? Umemuua mwanangu, Umenifanya mimi kuwa zezeta kwa sababu tu ya mwanangu kuolewa. Ulitaka mwanao ndo aolewe. Dada, umenikwaza dada, sikusamehe tena dada, umeniumiza mimi, sikusamehe tena dada, umeniumiza, umeniumiza dada yangu.
Kama kibali cha tumbo lako ulinichekea, moyoni unanitafuna kwa kipande cha dunia, roho yangu wauziana. Binadamu wabaya wanauza hata damu.
Kicheto, kesho kweli ndo naolewa?
Ndio, kesho naolewa.
Nikifikiria mipango yetu tulipanga nyuma kwamba mimi ndo nitakuoa, tutakuwa tuna maisha, nitatafuta kazi, nitaweza kujimudu, sitakutegemea tena wewe. Leo kiko wapi?
Haijafa, mimi naenda kutafuta kule.
Kicheto, mimi nawe tutaonana wapi? Hebu vuta picha mfano, umepata bwana dinari, umesema ana hela sio?
Ndio.
Kakununulia mchele, unga, nyanya, sijui ngano, kila kitu kipo ndani, wewe huwezi kutoka nje. Mimi nawe tunaonanaje?
Kuniona utaniona tu. Kama kashindwa kunifungia mamangu, yeye ndo hawezi kabisa.
Niahidi.
Na kwa hivi kweli nakutoboa tu basi.
Kwa hiyo mimi kulipiwa kodi nisiwaze masuala ya kuvaa.
Usiwezi kabisa, si mmoja tu.
Sasa Checheto, kuna mimi sifai. Eh? Yaani unavyoniona mimi niko vipi yani? Eh? Yaani mwanake sawa unani yaani oh una anapana kama mimi sasa. Ona leo nimetia wida kwa ajili yako. Eh? Yaani akalia nimependeza juu mpaka chini. Mawane nayo kibakashi kama hicho anacho. Eh? Nimetia kama muhindi kwa ajili yako. Eh? Usifanye hivyo bwana. Mimi nakupenda. Nini sasa?
Oh, namjua.
Mimi simjui.
Gaza. Vipi?
Sio mazuri.
Hakujui, nenda.
Mimi siondoki.
Gaza. Unaweza kumfananisha, nenda.
Mimi siwezi kumfananisha huyu.
Vipi, si ushamaliza kuongea? Nenda.
Mimi sijamaliza. Mimi chochote nakupenda. Au mpaka nifanye nini ni madi unijue kama nakupenda, eh? Eti kweli nini? Eh? Jamani, ndaa kama hii ya nayo. Eh, nimeitoa Ulaya hii. Eh? Hii miwani nimeitoa benki. Rais nani? Baba mmoja hivi mlinzi wa nanili wa fedha. Yeye yeah, anayo. Kibakashe hichi. Nimetoka rais mmoja huko wapi? Sudani huko. Eh? Si nani huyu? Ila vipi?
Eh, brother. Hem, nenda basi.
Ah, wewe ndio uondoke. Sio mimi. Huwa ananipenda mimi sio wewe. Sema ndio hivyo unajimaliza.
Brother. Unanijua mimi?
Mimi shida yako nikujue nini? Ah,
Basi sikia. Nenda kamsubirie mbele anakuja.
Chochote. Fanya hivyo. Ondoka. Achana huyo. Huyu hajiwezi, sio kama mimi. Ni brandi. Eh? Nikitembea oh, kimwiko kimwiko, kimwiko kimwiko. Au sikila ukapata brandi kama mimi eh? Huyo ana brandi gani sasa hivi? Kipensi. Sikipata kipensi huyu. Eh? Anavaa shati. Si sanda hii. Eh? Zinakaa kwenye sanda mule. Vipi? Angalia kwanza eh? Mimi tu umeniumiza sasa. Yaani kweli hata kama
Umemaliza? Nenda kaka, tupishe.
sawa. Laza, haya maisha. Kumbuka. Sio kumpenda huyu ukajua umemaliza basi. Eh, ukumbuke ula ula na kulimba ulembe mwenzangu.
Utakujuaje?
Sasa kama hujui kama mimi jina langu kubwa. Du.
Ah, okay poa. Unasikia? Basi ukifika siku yako ya kwanza ya ndoa, unajua nadaiwa kodi. Fanya hata mpango wote nilipe kodi. Ukiangalia nitakuja.
Sawa, tutaona.
Okay. Mimi nakupendaga mtoto wangu. Cheka basi. Au kisa kesho unaelewa.
Kibali cha tumbo lako ulinichekea, moyoni unanitafuna kwa kipande cha dunia, roho yangu wauziana.
Eh, mtoto wangu.
Binadamu wabaya.